Hawa watu wenu watakuzika. I know that.
Yes.
Hawatamzika katika jina la Yesu. Na kinga yenye nimempea ni kinga ya milele yenye itasucceed katika Najua kabisa.
Sasa wewe unajifanyanga unajua kuomba. Hakuna
Kama huyo mwenye wenu anajua kufanya mambo, aende akawashughulikie saa hii. Juu mmenidhulumu ya kutosha.
Hapa hako kitu. Nilikwambia.
Ili side chick. Ili side chick. Ya
Mimi naona ni kama kuna kitu
Siwezi nikafanya
Uko umejua.
Ni baba yako inakufa.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hiyo kitu ilikuwa inakusumbua dada, msichana wangu. Saa hii uko poa sasa?
Mimi siko sawa.
Na ni kitu gani hiyo hutaki kutueleza, my dear?
Just be open.
Sitaki kuelezea sana.
Kama hutaki kuniambia, siambie bwana wako basi. Is your confidence. Kama wewe niambia, simueleze.
Just open up.
Sasa nakuelezea kuhusu
Sema ile kitu iko ndani yako.
Mimi niko sawa.
Unaona kana umekasirika.
Uko sawa kweli?
Ah, huyu mtu hayuko sawa.
Hata hana confidence ile yake ya kawaida.
Ni vile mimi sitaki niwaelezee kwa undani juu mimi mambo mengine huwa nataka yafanyike mkishuhudia. Juu pengine nikianza kuwaelezea mtaweza kuona na waharibia na kuharibia your son's wife. Juu hujamjua venye sahii namjua.
Hapana daktari, wewe nimekuamini, niambie kila kitu. Mimi niliona tayari kuna shinda mahali.
Utajua kila kitu kwa utaratibu.
Ni vile sijui shida ni nini.
Ndio, sasa hivi unajisikia aje?
Unasikia hapo?
Sasa nasikia vizuri. Naona niko relief, hata tumbo yenye ilikuwa inaniuma Niko sawa.
Imetulia.
Naona tu niko sawa, kila kitu iko sawa. Siumwi.
Are you happy now?
Shukuru Mungu kwa hiyo yote.
Unajisikia mwili umekuwa mwepesi? Yeah.
Sawa. Nashukuru sana daktari.
Asante sana daktari.
Naona hata uso inang'ara kweli kweli, kuna mabadiliko.
Mungu akubariki sana.
By the way, uso hata imekaa soft, si ndio?
Eh,
Kweli kujazwa vitu za
ndio za ushetani zinafanyanga mtu anakuwa mzee sana. Ndio. Una shine.
Unaona sasa
Good job, good job daktari.
Yeah.
Roho wa akiingia, unaanza kung'ara tu, kwa maana sasa unang'ara, unang'ara kabisa.
Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo.
Holy Spirit ikiwa ndani yako.
Ndio, sasa ni Roho ndio anatawala maisha yako, na nimesha kurudishia malaika wako wa kukupigania na wa kukutetea. So usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Kazi yako nilikuwa nimeshaianza hata kabla hujafika mahali hapa. Ndio.
Dadako hutaki?
Mungu ni mwaminifu.
Hauna furaha?
Ah, si anaonekana ako sawa.
Unifurahi.
Niko
Venye sahi niko na nguvu, ona venye niko smart.
Umefunguliwa. Sawa. Ni sawa.
Hapa
Umefurahia?
Mbona sioni furaha yako?
Mimi nimefurahi.
Ukaangi namna hiyo? No, something is wrong.
Grateful. What is not happening?
Something is wrong in this house.
Mimi niko sawa.
Are you sure that everything is all right?
She is not okay. Akuangi hivyo.
Lakini nafikiri
Venye siko comfortable na Mambo ingine inaendelea hata siielewi.
Nini na nini tena? Hebu tuelezee.
Mambo gani sasa hiyo?
Inafaa saa hii ufurahie.
Saa hizi tunaongea mambo ya sister yako kuponywa.
Amefunguka.
Sasa hiyo maneno mengine inakusumbua ni gani?
Unafaa hata kukuwa unafurahia juu amepona.
Unafaa kuwa wewe ndio uko kiti cha mbele kushangilia mambo daktari amefanya.
Jodi mnasema ni yeye alitoa dhabihu. You should be happy for your sister.
Yeah, yeye ndi imagine alitoa dhabihu kwa ajili ya sister ya bwanake. Imagine.
Ndio niweze kusaidiwa.
Lakini Mungu ni mwaminifu siku zote, kwa sababu kama huyu ni dadako Daniel.
Yes.
Ako hivyo, si anasema anasikia ako relieved, anasikia mwili iko free. Mungu ametenda kweli na atazidi kutenda siku zote.
Hata anasikia anasema mwili imekuwa nyepesi.
Saa hii niko sawa, nasikia niko free.
Okay.
Mimi ile kitu imenifurahisha kabisa. Nikijua sasa nitaenda kupata mjukuu.
Ah, hiyo inatufurahisha sana. Mzee.
Unawasalimia wa nini?
Kade magaidhia ni nini wewe unaleta shida?
Unawasalimia wa nini?
How are you ni?
Tuko poa.
Eh? Buko salama.
Agnes.
Agnes tuko hapo.
Agnes.
Unakaa.
Unakaa hapo.
Taki akae.
Hebu kwanza mmekuja oi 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 oi, mmekuja kwa uzuri ama kwa ubaya?
Sisi tumekuja kwa uzuri.
Kunaendelea. He, nielezeni.
Mzee, Wacha nikwambie msichana wangu.
Ehe.
Umekaa katikati ya hiyo.
Ehe.
Ni nini umesikia huku?
Kwani huyu mtoto si wa hii mboma yangu? Mlinipea msichana alafu mnakuja kumuuliza anafanya nini katikati yetu?
Hey!
Ni vibaya.
Ah, si baya. Hebu si baya.
Mnielezee kama wazazi wangu ni nini naendelea.
Wacha tukwambie kuko shida.
Wewe hujui kitu yenye
Hujui.
Nielezeni.
Tutakuelezea saa hii.
Nielezeni.
Ndani ya kwani mboma gani
Hata mimi nasikia siko comfortable kwa hapa.
Unaona tulikwambia.
Mimi siko comfortable.
Unakota, unaona ule
Hapa ni kwa
Mimi siko sawa.
Mkuje pole pole.
Hata mimi nimekataa, siko sawa.
Wacha nikwambie.
Kama mtoto wangu hayuko sawa,
Siko sawa.
Daktari hapa. Na sisi hata daktari wetu ametuchanua.
Ametuchanua.
Kuna kitu inaendelea.
Unaona hata huyu msichana.
Daktari.
Huyu msichana. Si ametugeuka.
Ametugeuka. Na nilikwambia daktari ni ule ule. Na wewe nilikwambia.
Daktari wetu ako na nguvu.
Na wewe unadanganywa. Unadanganywa.
Ako na nguvu.
Kama ako na nguvu mbona hajawasaidia tangu mwanzo?
Si kelele. Daktari wetu wako.
Ndio unaona mimi nasikia hii, hapana hii.
Agnes.
Yes.
Agnes.
Wewe kuja.
Uko salama? Uko
Ngojea, ati mimi lazima niongee na wazazi wangu.
Uko salama? Uko salama?
Hebu nikuulize aje.
Uko aje?
Watu wenyu wanatendewa mabaya.
Yenyewe nimeona hiyo.
Alafu
Hiyo nimekuja kuona.
Wengine
masuri.
Haya.
Masuri.
Daktari amesema. Kuna kitu daktari amesema. Na sisi tukaambiwa mpaka penye muko.
Na huyo Danieli huyo.
Tumeambiwa.
Na daktari wenu.
What is not going on here?
Huyo Danieli anatengeneza watu wao. Wako na watu wao, lakini sisi watu wetu wanaenda wakiteseka. Hiyo tutaki.
Hebu wewe kumbuka ile tunaomba.
Angalia
Maombi gani?
Hey.
Mimi ndio sasa naombea familia yangu. Nimesimama na ngojeni.
Familia yenu.
Mimi ndio nitakuwa naombea hii familia yangu.
Msichana wangu mpaka saa hizi ni wazimu.
Nimesema lazima
Ni wazimu.
Na kama huyo daktari wenu ako na nguvu, mbona sasa hivi bado msichana wako ni mwenda wazimu?
Hapana, daktari, usiingilie mambo ya mboma yetu kwanza. Usiingilie.
Nakuonea 18.
Ngoje, usiingilie mambo ya boma yetu kwanza.
Nilikwambia mzee wewe.
Daktari, umeingilia nyumba yangu na waache nyumba yangu kabisa. Umeingilia nyumba yangu sana. Na nimekuona sana, nimekuonea 18.
Ninyi mnajua mwenye mnacheza na yeye ni nani?
Hakuna kucheza. Kwanza daktari huyu tutakusikia wewe, tutajua mambo yako.
Unaonyeshwa meno hapa. Unaonyeshwa meno hapa, watu wanakuchekesha, akikwambia ni wazuri. Dadako mpaka saa hizi.
Hey,
Na kama mko na daktari mwenye anajua kufanya mambo, mbona hajawasaidia kwa huyo mwenda wazimu?
Ako.
Mbona hajawasaidia kutibu huyo msichana
Na wewe ninakuonea habari.
Yako inakuja. Yako
Hakuna.
Hakuna.
Hasimami na mboma yangu tena.
Hakuna Yeah.
Nimekataa. I have said no.
Yes.
Sasa hivi naona mmejaribu kucheza na mimi. Nimekuwa nikiwavumilia sana. Sasa hivi mnataka kuona my true colors.
Za nini? Za nini?
Hao watu wamekuwa too much.
Za nini?
Umeanza kuinfluenziwa na mambo kama haya.
Mambo na kuinfluence. Mimi ndio na sasa naombea familia yangu.
Tunaweza gusa hizi chini.
Wewe katika jina.
Tunaweza gusa.
Mzee huyu nini?
Hii ni Mungu.
What is this?
Hii ni Mungu.
Daktari, umeingilia familia yetu sana.
Familia yenu ni yenye inabeba vitu za uganga
sana.
Umetuchezea.
Mr. Daniel.
Ndio hii. Kama iko na nguvu siwasaidie.
Unaingilia kwangu sana, nyumba yangu itachezewa.
No, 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 no.
Itachezewa. No like that this. Yeah.
Hapana. Angalia dadangu, sistangu saa hii ni wazimu. Wewe una defend tu familia yenu.
Inakufa. Hata usemeji inakufa.
Maombi hakuna.
Inakufa.
Hata sisi tunajua kuomba.
Namna gani? Kuwa mwanaume.
Watoto wangu si watoto.
Wanafanya ushirikina.
Watoto wangu si watoto.
Si watoto.
Usijaribu kuongelesha.
Si watoto.
Usijaribu kuongelesha.
Hata msichana wetu ni wazimu. Kama watoto msichana wetu ni wazimu saa hii. Unatuambiaje?
I have said.
Wewe ulidanganya bibi yangu ati ukiwa ng'ambo uko na daktari.
Hey.
Kumbe
Ni mimi hapa.
Now.
Ndio hiyo.
Na kuonea
Si ati alimdanganya, niko hapa na niko kwa upande wake nimsaidie.
Sasa ufanye nini? Ufanye nini?
Nimsaidie.
Hakuna kitu
Ngoja uone.
hata mimi daktari wangu anasema nisaidie mtoto wangu.
unafanya.
Mama na hii boma yetu daktari.
Na mbona hajamsaidia mpaka saa hii?
Daktari wangu ameamua,
Mbona hajamsaidia mpaka saa hii?
Sasa wewe kwa familia yangu ukae
ameamua.
Wacha mtoto wetu atusaidie hapo.
kando.
Haukunipea kazi.
Wacha aoge.
Mimi hautaniweza na hautaweza familia yangu.
Haujanipea kazi. Kazi yenye nafanya ni ya Bwana Daniel.
Wewe endelea na kazi.
Hautaweza familia yangu.
Boma ni yenu, endelea na kazi yako.
Bwana Daniel, uko tayari niendelee na kazi yako ama niachane nayo?
Hautaiweza. Mr.
Yes.
Daniel, nikuulize, kwani nikuulize Meki si sister yangu?
Endelea na kazi yako daktari.
Hey.
Meki si sister yangu?
Hey.
Huyu ndiye anakuuma.
Is your sister?
Huyu ndiye tu anakuuma.
Is your sister, lakini lazima boma yetu lazima iendelee.
Sister yako alifanya nini?
Ameshakuwa wazimu na ni huyu daktari.
Saini ni wazimu.
Alifanya nini ndio afanye hivyo?
Ni huyu daktari. Umeingilia familia yetu sasa.
Uongo. Uovu yake.
Nasema mumewaingilia sana.
Daktari ameingilia watu sana.
Siwezi.
By the way, let me ask you, Madam Agnes.
Yeah.
But whatever daktari did was to punish your sister, and your sister wronged you.
Hey.
And you are there na ukubali.
Hey, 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 hey.
What has changed you now?
Huyu ndio anataka daktari nguvu huyu.
Mbona umebadilika?
Huyu, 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 huyu.
Hebu ongea hiyo tena.
Unaondokea familia
Lakini daktari
Unajua mimi mnanihuzunisha
yangu.
anafanya mambo.
sana.
Mi leo mnaondokea familia yangu.
Sana.
Hizo nguvu zenye unafikiria ulipewa usiku baharini haziwezi zikafika chochote.
Hey, ndio.
Ni
Na ndio ujue
Amen.
natumia hizo.
kwamba mimi ni daktari wa ukweli, ndio maana nimeshajua usiku ulikuwa baharini
Nazo.
Kote,
ukipewa nguvu za
Natumikia
kote.
uganga.
hizo.
Ukweli
Na niko
Na mbona
ionekane.
sawa.
hazijawasaidia?
Ndio sababu alikuwa amenyamaza.
Lakini zitasaidia familia yangu.
Ndio maana niliwaambia sitataka kuwaambia.
Na mimi niliona kuna
Aje.
Zitasaidia familia yangu.
kitu, niliona kuna kitu inamkula huyu.
Usiku amekuwa baharini, usiku hakukuwa kwa nyumba. Alikwambia alikuwa wapi?
Usidanganywe. Mimi nilikuwa nimeenda
Hakuniambia.
Alikuwa hakukuwa kesha.
kesha. Mimi nilikuwa nimeenda kesha. Mimi nilikuwa kesha.
Huyu alikuwa kesha kuomba na kuanguka.
Kesha ni kwa mganga.
Hapana.
Hakuna ndio kwa mganga mgani.
I have said no, no, no.
Kila kitu chote naona.
Mganga mgani.
Na mimi unaona kesha yenye nilienda.
Ondokea, ondoka, ondoka.
Mimi nilienda.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Mamagi.
Can you make your choice?
Wewe utatoka hiyo boma ya huyu mama.
Uko pande hii ama uko pande ile?
Sasa uko pande hii ama
Unasikia?
Uko pande
uko pande hii?
Unasikia?
Uko pande hii ama uko pande hii?
Mimi na defend nini familia yangu kutokana na nyinyi.
Huwezi kuwa katikati, aidha uko pande hii ama uko pande ile.
Muachane na familia yangu kati.
Chagua unataka kuwa wapi.
Sasa kama mamangu na babangu tuko
Hauwezi kuwa pande hii na uko pande hii.
Uko pande gani?
pamoja sisi kwa hii familia.
Yes, yes.
Hawa hawezi wakachanganyikana na watu wanajihusisha na mambo ya uganga.
Usiku na giza.
Wanaingiana.
Usiku na giza hazichanganywi.
Tunasimama na Mungu.
Wanaingiana.
Tunasimama na Mungu sisi.
Inaingiana leo.
Kama daktari tumemleta hapa aweze
Hey, mumeleta vita hapa.
Mimi nikalala kesha
kutengeneza.
Kwangu, mumeharibu kote.
mkesho the whole night. Mseme haitaingiana.
Kesha gani kwa mganga?
Itaingiana.
Nililala kwa kesha.
Itaingiana hii.
Kwani familia gani ulioa?
Inaingiana.
Ulioa kwa hii familia gani?
Ai. Mzee.
Listen to that ati
Ume
Mimi kitu
hajaanza.
Why?
So nataka kujua Agnes. Unajua tukuelewi pia hapa mnalete makelele mingi sana. Agnes, nini ambacho kinaendelea tafadhali?
Mimi au wanataka kuingilia familia yangu.
Nani anaingilia familia yako?
Huyu daktari anasema kujua ati kuna mambo ati mimi nilimejihusishana nayo, sijui wazazi wangu si wazuri.
Daktari ameingilia familia yako ama anasaidia?
Mwambie.
Wewe ndio ulifanya sister yangu akuwe wazimu. Hapana.
Nilifanya sister yako kukuwa mwazimu kwa jambo yenye uliona ama ni kwa jambo yenye haukuona?
Mi siwezi itikia. Lakini sijakuamini. Sasa nimeanza kukudoubt.
Sasa nikuulize Madam Agnes, kutoka lini hujamwamini na
Watoto wako kina Daniel ni wazuri.
Mimi kutoka ile siku alikuja sijui anatoa nini machetani anarushia wengine, mara anatengeneza mzee Daniel.
umekuwa?
We mimi kwangu ukanyangi.
Hey, hey.
Kwani ulikuwa unajua mambo yao mashetani?
Hakanyangi kwangu.
Ulikuwa unajua mambo yao mashetani wewe?
Mi sijui.
Hajui.
Mi siyajui.
Sasa
Unajua wacha Madam Agnes nikwambie kitu kimoja.
Mashaitani iko wapi?
Unajua ulikuwa umewekewa kinga, lakini wakati unajimix mix, Mungu hapendi kuchanganywa.
Hakuna kinga.
Unajua unajichanganya hapa na pale.
Acha mi niende kesha zangu.
Hakuna kinga.
Mzee, we, hebu
Mi naenda kesha zangu.
so umejiamulia.
nikuulize.
Mimi sahi sitaki kuharibiwa muda.
Mi sitaki mami yako.
Sitaki kuharibiwa muda na mimi.
Umejiamulia.
Kama unajua uko na daktari wako mwenye atatibu sister yako, atamtibu. Na sasa nataka kukuongezea kazi juu ya nyingine, akitibu sister yako pia atibu mama yako na babako. Ndio unaenda kuwapea upofu na kiziwi.
Ona,
Awa.
Wape adhabu.
ona.
Mr.
Adhabu kali.
Daniel, unasimama na mama, wazazi wangu wafanyiwe vitendo kama hizo.
Umesikia? Umesikia?
Wewe
Ndio.
Wewe uko
unafanya kazi gani?
Punishment
Hai, wapi?
umeshikana na daktari.
punishment sababu ya maovu ambayo wanafanya.
Chenye itanifanya nimfanyie hayo ni juu
Unasikia mpaka bwana yako.
Daniel, Mr. Daniel.
uende kwa huyo daktari wako awaponye kama yeye ni daktari.
Ako pande yetu sisi tuhangaike.
Hiyo ni
Mr. Dan,
Hakuna mtu anataka muhangaike,
punishment
huwezi umia
mnajihangaisha nyinyi
dhidi ya mambo
familia wetu. You cannot
wenyewe.
mabaya,
defend my family.
Huwezi defend my family.
According to what they
Wewe unatakanga tu familia yenu tu watimbiwe wafanyiwe kazi na daktari, lakini familia yangu ndiye huyo meki
Unataka kijana wangu
Kama kuna mambo ambayo ni ushirikina ndio daktari anaenda kuondoa.
sister yangu.
Na hiyo haiwezi kubadilika kwa hii boma yetu.
Hapana, hata wewe Mr. Daniel hauko serious. You are not serious.
Endelea na kutoa vitu zenye umepewa zote za uganga.
Mimi ni mtu wa Mungu.
You are not serious.
No, you make your choice. Make your choice. My dear
Lakini mimi nasimama kama
My dad is here with me.
Make your choice.
mimi. Mimi nasimama kama mimi.
With your
I fail to understand mbona uko against hii mambo ya Mungu.
Ngojeni.
Wacha daktari ambaye
Ajaribu kidogo hivi.
Unataka kuwa na Daniel ama kuwa na
Daktari ambaye anajua mambo ya mambo ya Mungu.
Wewe utakuwa maskini sasa. Najua mpaka kufa wewe nakuua.
Yes.
What?
Yes.
Mimi nakufanyia kitendo haifanyiwa na mwanadamu.
Yes.
This thing is becoming serious. Huyu amepagawa na nini?
Yes.
Venye niliwaambia sitawaelezea na nikasema mtajionea nyinyi wenyewe juu nilishaona katika kioo changu. Alikuwa kwa mababu zao baharini kupewa nguvu ya kukuja kuharibu kila kitu juu anataka kunyakua mali yote. Na hayo mambo yote amekuwa influenced by her parents.
Don't mind.
Sasa maisha gani haya? Daniel,
Unaona huyu daktari huyu anatuchezea.
Daniel, kama unataka mimi na wewe tusikilizane, usiingilie wazazi wangu, achana na wao.
Yes.
Unasema wapewa adhabu gani?
Eh.
Gani?
Ya kukua kipofu
Tumefanya nini?
Ama na mwingine akuwe kiziwi.
Tumefanya nini?
Hata hata daktari amalizi masaa.
Mimi hata ningetaka uoe. Ningesema hata uoe.
Wewe umeuawiwa. Wewe umekufa. Wewe umekufa.
Atakufa aje na ako innocent?
Mimi siwezi kuwa manake
Ati
Atakufa aje na ako innocent?
huyu si innocent, hakuna mwenye ako innocent
mimi nimekingwa na damu ya Yesu. Sio
Hata sisi.
Mr. Daniel nakwambia wewe utakuwa ile maskini mbaya.
Huo shetani ashindwe. Najua daktari anaenda kutengeneza
From there.
Utajaribu.
maneno.
Yes.
Hutaweza.
Afungue boma yetu na mambo yetu ikuwe sawa.
Anytime unaweza Guy, hao watu wenu watakuzika. I know that.
Yes.
Hawatamzika katika jina la Yesu. Na kinga yenye nimempea ni kinga ya milele yenye itasucceed katika maisha.
Sasa wewe unajifanyanga unajua kuomba.
Najua kabisa kama huyo mwenye wenu anajua kufanya mambo, aende akawashughulikie saa hii.
Hakuna
Juu mmenidhulumu ya kutosha. Nimewapea tu muda mfanye wenye mnaweza, lakini imeshindikana katika jina la Yesu.
Daktari.
Daktari, I assure you hujui kuomba.
Hata wewe unakufa.
Wacha nikufe saa hii ndo nijue kwamba mnaabudu Mungu.
Hata wewe masaa 12.
Nataka kujua mnaabudu Mungu ama ni miungu.
Yeah, tumekupea masaa 10 na ngapi?
Na mimi niko tayari kushuhudia ukuu wa Bwana. Nikikufa najua nyinyi ndo mnaabudu Mungu, mimi naabudu miungu.
Wapi?
Na juu mimi najiamini kwamba naabudu Mungu aliye hai. Lazima vita yenye nitawapiga itakuwa kali. Na kabla hayo masaa 12 yaweze kuisha, mtakuwa kipofu na kiziwi. Yeah.
Taombea familia yangu.
Yes.
Anaona ni kama hatujui kuomba.
Na kama mnajua kuomba, mbona hamkukuwa mmejisaidia kabla nitafutwe na Daniel?
Sisi tumejua kuomba.
Mimi sijaingia kwa hayo mambo. Mi nasema mambo ya kuomba.
Yes, maombi.
Daktari anasema umejishiriki.
Hapana.
Hajaingia.
Hapana, bado.
Hakuna masirikino.
Is it possible?
Sasa Madam Agnes,
Hatujui.
Where do you see us doing wrong and we are doing everything to help you? Wazazi wako sisi ndio tuliwatuma ingia kwa uchawi. Sister yako Vayo, sisi ndio tumemtuma afunge kizazi chako. Ama atakie kupelekea watoto wako kwa waganga kupeleka maswali zao.
Hamtawaingilia tena.
Nani huyu sister anasema?
Umeamua kusaidi na wazazi wako na wazazi wako
Sister mgani?
Vayo.
wanafanya mambo ushirikina.
Vayo.
Sisi ndio tulituma Vayo akuje.
Imagine sister yangu nampatanga huko kwa street.
Vayo.
Unasikia hiyo kitu inaniumanga sana.
Amegoroka, amekuwa wazimu.
Kama huyu anaumwa, mi nikasimama nikasema huyu kama huyu sister yake hapati watoto haoleki, nikasimama na yeye. Mbona Mr. Daniel haezi simama na familia yetu?
Hawezi simama.
Na ulikuja ukashuka mwambie umeamua kusamea Vayo. Did you tell him that you are ready to forgive Vayo?
Akakuwa nini, akaassume no concern.
Yes.
Alikwambia kuwa alikuwa anataka kusamea Vayo, Vayo atengenezwe.
Hakuna concern.
Alikuwa asamehewe lakini she is not concerned with anything. Ananyamaza tu, hana maneno.
Huyu hawezi.
Mimi ndiye nafaa kushughulika ama ni wewe?
Daktari anafaa aombe msamaha ndio aweze kumtengeneza.
Kama mi nashughulikia sister yako, Mr. Daniel, I know I have said no.
Na unasema ulioleka. Unasema ulioleka.
Ulioleka wapi? Wapi?
Ni hii sabuni.
Agnes, nikuulize.
Hii sabuni.
Nikuulize.
What is this thing that is not going on here?
Agnes, nakuuliza swali.
Ulizwa.
Uliza.
Ulizwa.
Ah, wewe ndio unauliza.
Uliza nani?
Her. Alikuwa mmoja wetu.
Huwezi uliza mtoto wangu swali.
Sijui mbona alikuwa mpaka anaenda
Nakuuliza swali moja. Wakati wazazi wako walisema wasamehewe, Si walikuja wakafanya kitendo hapa, ukalia wakasamehewa, wakasema wamebadilika.
Exactly.
Wewe unaona wamebadilika, sasa hivi unaona wanakuja na vitu
Na hii mambo ingine mara sijui amefanya kwa ameenda kuuana. Hapana, hii ingine
Wewe haukushuhudia mambo kama
We, sisi tumebadilika.
Hapana, Mnawaingilia.
Sisi tulibadilika. Ni vile mjui, tulibadilika asubuhi na mapema.
Mmekuja mmebeba hapa.
Kuchunga boma yenu.
Hii ni ya kuchunga.
Hii ni ya kuchunga nyinyi hii.
Tunawaka moto.
Mr. Daniel, you cannot defend my parents.
Shindwa katika jina la
Yes, sisi tunawakaga hivi.
Tunawaka moto.
Tunawakaga hivi. Mjui, mwelewi.
Mmemaliza kufanya mambo yenu juu sahii naenda kuwapea adabu.
Wapi?
Mmemaliza kufanya mambo yenu juu sahii naenda kuwapea adabu.
Wewe.
Mr. Daniel, huwezi defend familia yetu.
Nyamaza.
Hebu nionyeshe kabla sija kuadhabu.
Huwezi defend familia yetu. Huwezi wa defend.
Just be quiet.
Hawadefend wakifanya nini? Badala ya wadefend, wacha mimi niwapea adhabu ndo wakadikuwe defended na huyo daktari mwenye mnajua.
Hapana,
Wamesema wako na nguvu, wacha tuone nguvu yao.
Nitoke kwa hii familia, lakini wazazi wangu.
Wacha niwafanye venye nataka kuwafanya ndo huyo mwenye mnajua awatengeneze.
Hiyo group yote vile.
Heri mimi nitoke kwa hii familia, lakini
Kama utaki wazazi wako wafanyiwe mambo yenye wanafanyiwa, so you talk to them, tell them they should come from the way of darkness and come to the way of light.
why Mr. Daniel hajanipea chance?
Did you not give your parents tumewapea how many chances?
But she's already-
No.
Exactly.
How many chances have you given?
Ai, ai.
You're just on their side.
No.
And Daktari told you from the bottom of their hearts, anaona kwa they are not ready to change na wakubali Yesu. So are we going to force them?
Wakati walikuwa
Hata
Give us time.
Yesu.
Tuombe, tuendelee na maombi.
Hata mkijaribu kuongelesha Agnes hawezi akakubali juu nimekwambia kwamba usiku alipelekwa kwa uganga.
Amebadilishwa kabisa.
Mimi nilikuwa nimeenda kesha.
Alidanganya bwanake ameenda lakini alikuwa
Nilienda kesha.
Yesu tujambadilisha.
ameenda kwa uganga. So hata mkijaribu kumwongelesha Hawezi akabadilika,
Alienda kesha.
Mimi nilienda kesha.
alishapewa hiyo kitu na akasukumiwa hiyo roho ya kukataa wazazi wake wasifanyiwe. Yaani sahii anaona wazazi wake wako right. Hata akiwapata wakiwa uchi wakiroga mtu, yeye atakuwa anaona wako right juu ya kitu yenye alipewa usiku mahali alipelekwa.
Yes, tuko right. Correct.
Mimi nauliza Agnes, daktari.
Muulize.
Wakati hao wazazi wake uliwapea light punishment ndio waweze kubadilika. Wakaanza kujikuna. Si walisema wamebadilika? Tulikuwa tunataka muwapatie punishment kubwa, tukasema wacha tuwapee chance.
Tulibadilika.
Wakasema wamebadilika. Mbona walidanganya sasa? Mbona wanakuja kama hivi?
Mlitufukuza, mlitufukuza. Sisi tukakuwa tumebadilika au? Wewe mzee si ulijua?
Sasa sisi tunapewa punishment. Watoto wetu kuumia wanaumia.
Siwezi si
Tuwezi mmoja ako wapi wa simu kwa barabara na mnasema mnatupea statement.
Siko hapo. Siko hapo.
Ndio na mimi nataka unijibu swali yangu. Kama huyo mwenye mko na yeye mnamwamini sana, mbona hamkumpelekea huyo mtoto mwenda wazimu akawatengenezea?
Sasa ni wewe umekuwa Si huyu wako.
Kwa hiyo nini process?
Uko kwa hiyo process.
Ya kuombea familia.
Nikupe muda upi uniletee huyo msichana akiwa kama ako sawa, ndo nijue kwamba mna
Nitamleta.
Atakuwa akisifu.
Namleta.
Nataka nikuongezee kazi ya hawa tena, ndo huyo daktari wenu ashughulikie mambo matatu.
Daktari, achana na familia yangu.
Lazima nitawapea, lazima nitawapea adhabu.
Achana na familia. Daktari, hata mimi
Lazima nitawapea adhabu.
Mwambie.
Upende usipende.
Hebu mwambie.
Hawa. Na mimi nitakuona.
Na nawapea adhabu hapa mbele yako ukiona. Wacha tukimbizane. Mimi huwa siogopi na sitishiwi na binadamu.
Mimi na wewe tunakimbizana sasa.
Juu najua kazi yenye nafanya ni ya Mungu, sitishiwi na binadamu.
Wewe na Mr. Daniel ni kama mko kimoja hivi.
What has happened to
Nilikwambia.
Tulikwambia huyo Daniel tulikwambia ni kitu ya nini hivi. Anakuchocha. Daniel si mtu anakupenda.
Uko pande hii.
Tulikwambia.
Kwamba simama pande moja tujue unasimama na msimamo gani.
You are my husband.
Yes.
Wait, I defend my parents.
You defend your parents.
Yes. Yes.
Waendelee kufanya maovu.
Yes.
Defend your parents, waendelee kufanya maovu.
Ati maovu.
Hakuna maovu anafanya.
Tuna na maovu. Tuna maovu.
Gani?
Wewe vitu gani hizi naona wamekuja nazo hapa?
Tuna maovu.
Sasa ni
We.
Msijaribu kuziguza.
Agnes.
Vitu zenye ziko na nguvu za uganga.
Unaona hapa? Unaona hapa?
Hapa hako kitu.
Hapa Ili side chick.
Nilikwambia.
Ili side chick. Ya
Mimi naona ni kama kuna kitu inaendelea.
Siwezi
Uko umejua.
Unataka ni boma yako inakufa.
Kazi yako.
Mimi ni mtu mwenye niko na boma yangu, siwezi nikafanya mambo kama hayo.
Yako hakuna.
Huyu yako.
Nilikwambia mchipi. Hiyo mchipi mlikuwa mnaamini nafanya hivi.
Mimi niko na boma yangu na kazi yenye nafanya ni kazi ya Mungu, siwezi nikafanya kitendo kama hizo, na sijawahi haribu boma ya mtu siku hata moja.
Lakini mbona sasa unataka kuangamiza watu?
Na waangamiza juu ya kujiingiza kwa mambo ya uganga.
Mambo gani?
Sasa hata wewe umeanza mambo ya ushetani.
Sasa wewe una support wazazi wako waende kuua watu wengine.
Si ati, lakini wapewe chance.
Mtu.
Wamepewa chance.
Mimi si kwa maombi na wao tuombe. Si hata mimi najua kuomba.
Kwa maombi ama kwa uganga?
Kwa maombi.
Kupeleka huko.
Hapana. Umenifika mwisho.
Hawa tumeombea mara ngapi hawa? Hata tukiwa na wewe tumeombea mara
Wacha nikwambia,
Lakini kwani wewe unaombanga mara ngapi ndio usamehewe?
Hakuna mara.
Hapana.
Tuwapea nafasi za kutosha.
True, wanaenda kwa nguvu za giza.
Wanaenda kwa uganga. Wewe si unaona tu na good example. Wamekuja wamebeba nini? Vitu za uganga. Na hizi vitu zingine wamekuja walikuwa wamezibeba kwa mfuko.
Maua gani?
Hii ni maua.
Kinga za nini?
Maua ya red. Si mumevaa red. Hii ni maua. Maua.
Hebu tuelezee ni nini inaendelea.
Hii kuendelea.
Mimi niulize
kwa maombi.
Ndiposa uweze kujua kwamba kazi yangu si ya kubahatisha.
Mimi niulize mambo ya kesha.
Na wageuza mmoja mmoja, kila mtu na adhabu yake.
Hii imebebwa.
Dad, what is this?
Hakuna damu yenye mtanikunywa.
Masaa 12. Huyu.
Hata nimesahau kujua yule
mama.